Hali gani mtazamaji wa ITV, karibu tena katika kipindi chako kipendacho cha Hawavumi Lakini Wamo. Mwenyeji wako ni mimi Rajab Zomboko na kukaribisha, karibu karibie. Tupo kwenye mwaka mpya tunasema 2020 au maarufu sasa hivi ni 2020 au 2020. Mwaka huu tunakuja tena kwa kishindo kwenye Hawavumi Lakini Wamo kama ilivyokuwa miaka mingine. Tumemaliza 2019, tunaingia hii 2020 kwa kishindo. Hapa ndio ITV bwana, hakuna mbichi hapa, zote mbivu. Kumbuka hii ni habari ya dunia. Njia yetu ni ile ile, lete kazi yako ITV getini pale, andika jina lako, namba yako ya simu, sisi tutakuita. Usinitafute mimi wala producer wangu Sande Temba computer. Wewe lete kazi yako tu, sisi tutakutendea haki. Uwe na gospel, kiduku, dufu, R&B, reggae, raga, kasida, dansi, danso, ngoma za asili, wewe lete, sisi hapa tutakupigia simu uje kufanya kipindi. Na wageni wangu jamani, karibuni katika mwaka mpya wa 2020. Nyinyi naona ndio mtakuwa watu wa mwanzo mwanzo hapa. Karibu mama.
Asante, asante.
Unaitwa nani mamangu?
Mimi naitwa Juliet Stephen Shayo.
Naam.
Ndio.
Haya, umetuletea wimbo gani hapa?
Mimi nimeleta albamu yangu ina nyimbo 9, lakini wimbo wa kwanza ambao ndio unabeba ile albamu unaitwa Njoni Tumwimbie Bwana.
Naam. Album. Njooni tumuimbie Bwana.
Yeah.
Sawa. Hii albamu yako ya ngapi?
Ni ya kwanza.
Ya kwanza.
Ndio.
Haya, umri umeenda mamangu. Siku zote hizo ulikuwa wapi mpaka sasa hivi ndio umekuja sokoni?
Siku zote nilikuwepo, nilikuwa naimba ila sio kama binafsi.
Naam. Ndio.
Nilikuwa naimba kwenye kwaya. Mimi nimeanza kuimba tangu utoto sana. Kabla hata sijaanza shule nilianza kuimba.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa na wajomba zangu ambao walikuwa wanakuja wanatufundisha kanisa.
Wapi?
Mimi nimezaliwa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same, kijiji kinaitwa Tae.
Kwa hiyo hawavumi lakini wao wamekufanya hata usiende kuhesabiwa huko.
Sina kawaida ya kwenda kuhesabiwa. Kwangu Dar es Salaam, niko hapa miaka mingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Mchaga Mzaramo huyo.
Mpare Mzaramo.
Mpare Mzaramo.
Ya, ndio.
Haya, naam.
Kwa hiyo nimeanza kuimba kanisani kuanzia kwaya ya watoto wadogo kwenye Sunday school. Kuna kitu kinaitwa Sunday school kule, nilikuwa naimba kule. Nilivyoendelea kukua nikaimba kwa vijana, nikaendelea kukua, nimeendelea kuimba kwenye kwaya kubwa kubwa, kwaya zinaitwa kwaya kuu kama umeshazisikia huko KKT.
Kanisa lipi?
Nilikuwa KKT mwanzoni.
KKT.
Lakini baadaye mwaka 84 nilitoka KKT nikaingia TAG. Na huko nako nimeendelea kuimba. Na hii ya kuimba peke yangu nimekuwa nikitunga pia nyimbo kwenye zile kwaya ambazo nimekuwa nikishiriki.
Sawa sawa.
Lakini baadaye kwa sababu nyimbo zimekuwa zinakuja nyingi, pamoja na ushauri wa watu wengine, ndio nikaamua kutoa albamu yangu.
Sawa.
Ndio.
Albamu ushaitia sokoni?
Nimeitia sokoni, nauza mwenyewe.
Inakwenda. Unauza mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa nini unauza mwenyewe? Hujapata msambazaji?
Nilijaribu kufuatilia masuala ya usambazaji, lakini mwisho nilipata pia ushauri kwamba ni vizuri ukauza mwenyewe, kufuatana na changamoto ambazo pia zipo.
Lakini ukiuza mwenyewe utauza chache.
Ni kweli, sio kwamba nimeuza nyingi sana, lakini kwa kiasi nilichouza namshukuru Mungu. Sio bure.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Wimbo ambao umebeba album unaitwaje umesema?
Njoni tumwimbie Bwana.
Kwa nini umeuchagua huo na una watoto 9? Kwa hiyo umemchagua huyo mmoja?
Nimeuchagua kwa sababu kitu chenyewe ninachofanya ni kuimba. Sasa njoni tumwimbie Bwana ni kama mwaliko kwa watu wengine. Ya.
Kwa hiyo umeona huu ndio ubebe wale wengine.
Ndio. Ndio.
Sawa, ulikuwa kwenye vikundi.
Ndio.
Sasa hivi uko peke yako.
Ndio.
Tofauti ya kule kuimba kwenye kundi na kuwa peke yako, tofauti yake unafikiri ni nini unayoiona?
Na sio kwamba nimetoka kabisa kwenye vikundi. Mimi kanisani kwangu ninaimba kwaya yangu ya wamama na ni mwalimu wa kwaya ile. Lakini pia kanisani niko pia kwenye kikundi cha wale wanaoongoza sifa kanisani. Kwa hiyo pamoja na kwamba ninaimba peke yangu, lakini bado niko kwenye vikundi. Ni kuimba peke yangu ni kwa sababu huwezi nyimbo zako zote ukapeleka pale kwenye kikundi, yani utakuwa sasa hizo nyimbo ni za kwako peke yako. Kule kwenye kikundi kuna huyu atatunga wimbo na huyu atatunga wimbo, lakini ukiwa peke yako ni peke yako. Lakini pia urahisi wa mtu peke yako, unajua ukiamua uko peke yako, tofauti na mkiwa wengi.
Ulikuwa kwenye makundi, mlirekodi kwenye kwaya? Mshawahi kurekodi nyimbo?
Ndio.
Mlirekodi kwa kuziuza au kwa kuzifanya vitu gani?
Ndio, tumekuwa album zimetengenezwa, album zimekuwa zikiuzwa.
Album mlishatengeneza?
Lakini pia kwaya zile mara nyingi tumekuwa tukishiriki sana kwenye mikutano ya Injili kwa ajili ya kuhubiri Injili, tumekuwa tukiimba huko na huko.
Sawa.
Ijapokuwa na album pia tunaziuza.
Sawa. Sasa hivi najua wewe umri wako mkubwa, utakuwa una familia.
Ndio. Ndio.
Kwa nini hukuingia mwanzo wakati hujakuwa na familia ukawa peke yako? Sasa hivi huoni itakuwa ngumu tena familia huku baba, watoto na wajukuu kama sikosei?
Unajua ni kila jambo na wakati wake. Huku nyuma kiukweli nilikuwa nakuwa na hizo nyimbo, lakini sikuwa nimeona kwa nini niwe na album. Lakini kwa kadiri nyimbo nimekuwa nimezipata, ndio nikapata pia na ushauri wa watu wengine kwamba kwa nini usitengeneze album wakati una nyimbo zinaonekana nzuri. Basi ndo nikaamua kutengeneza.
Sawa sawa.
Ndio.
Wimbo umesema unaitwaje? Tucheze watu wauone.
Njoni tumwimbie Bwana.
Haya. Mtazamaji wa ITV Super Brand, angalia wimbo huo tumuimbie Bwana kutoka kwa mama yetu, Mama Juliet Shayo.
Bwana. Juliet Shayo.
Haya, tuangalie.
Njoni tumwimbie Bwana wetu, tumfanyie shangwe mwamba wetu, tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Jueni kwamba Bwana ni Mungu na ndiye pekee muumbaji, na sisi sote tu watu wake, na kondoo wa malisho yake, na kondoo wa malisho yake. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele zake, kwa maana ndiye Mungu wetu. Tuje mbele zake kwa kusifu, tuje mbele zake kwa kusifu. Mkononi mwake mna uweza, mkononi mwake mna nguvu, vilele vya milima ni vyake, na bahari hata nchi kavu, na bahari hata nchi kavu. Tusisahau fadhili zake, tusisahau na wema wake, tuje mbele zake kwa shukurani, na nyuani mwake kwa kusifu, na nyuani mwake kwa kusifu. Atusamehe maovu yote, atuponya na magonjwa yote, tuje mbele zake kwa shukurani, na nyuani mwake kwa kusifu, na nyuani mwake kwa kusifu.
Naam, tumeusikia wimbo wa mama, tumeutazama, tumeuona wimbo mzuri. Mama amepambana kutokana na umri wake na ametutengenezea vitu kama hivyo. Wewe unayetutazama, basi umsaidie mama kutoka hapa alipo aende kule anapohitaji kwenda, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuimba, kutunga, kutengeneza hizo nyimbo, lakini kipesa bado hajakuwa vizuri. Ndio maana hata video yake sio kama zile za wanamuziki wakubwa. Anahitaji msaada ili atoke hapa alipo aende kule anapohitaji Kwenda, ambapo wote sisi tunataka kwenda huko. Siku zote nawaambia msiwahukumu hawa kwa video zao, mwahukumu kwa tungo na sauti zao. Mama yuko vizuri kabisa. Changamoto gani ulipata kwenye kurekodi na kwenye kushoot video?
Changamoto kubwa niliyokutana nayo ni swala la fedha, kwa sababu mambo haya yanafanyika kwa fedha nyingi. Sasa ule uwezo wa kuwa nazo kwa mpigo nilikuwa sina. Kwa hiyo nilikuwa na rekodi kidogo kidogo. Nikipata hela naenda natengeneza wimbo mmoja na uweka hapo, nikipata nyingine natengeneza wa pili. Hata kushuti nimefanya hivyo hivyo. Nimeanza kushuti 2016 mwezi wa 8. Lakini nimekuja kutoa albamu mwaka jana mwezi wa 8, ni mwaka mzima. Kwa hiyo unakuta kwamba karibu miaka miwili nimekuwa nikitengeneza hivyo, shauri ya fedha.
Sawa. Nyumbani una support yoyote? Labda kwa mzee, kwa watoto, kwa nani, kwa kaka, kwa dada?
Nimepata sapoti na sio kwa ndugu zangu tu, ila hata kwa watu wa kanisani nimekuwa nikiomba misaada, wamenisapoti kwa kweli, namshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Ndio.
Haya, mmemwangalia mama huyo, amejieleza vizuri sana. Uzuri wa mama ana uwezo wa kujieleza vile vile. Huwaga sipati tabu sana mimi hapa nikiwa nafanya mahojiano na kina mama, wanakuwa wanajieleza vizuri sana. Tupe sauti kwanza, kipande cha wimbo mmoja watu wajue mama sauti yako.
Basi ngoja niimbe huo huo ili kwamba waone ni mimi niliimba.
Sawa.
Njoni tumwimbie Bwana wetu, tumfanyie shangwe mwamba wetu, tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Jueni kwamba Bwana ni Mungu na ndiye pekee muumbaji, na sisi sote tu watu wake, na kondoo wa malisho yake, na kondoo wa malisho yake.
Asante sana mama. Mama bado ana uwezo mkubwa. Umri bwana sio tatizo, tatizo Mungu tu akupe sauti. Ameimba vizuri kama nilivyosema mwanzo, namba zake zinapita hapo, basi mtajua jinsi gani ya kumsaidia mama yetu atoke hapa alipo aende kule anapohitaji kwenda. Mzee mzima, ehe, na wewe unaitwa nani?
Namba. Kwa majina naitwa Justin Lugusi, majina yangu halisi hayo. Ni mzawa wa Iringa, natokea Iringa wilaya ya Mufindi pale, ndo nyumbani.
Kamwene.
Mnogage.
Haya, umetuletea wimbo gani?
Sio mwenyeji sana na hiyo. Nimeleta wimbo wangu mmoja unaitwa Bad Man.
Badman.
Ndio.
Ndio nini?
Yaani ni mtu fulani ambaye yani nimejionyesha jinsi gani nakuja, kwa sababu watu washaniona mara kibao, washanisifia sana, kila kazi nayoitoa inaonekana ni ya kwenda, lakini sifiki sehemu ambayo natakiwa kwenda. Kwa ule yale maono ambayo watu wananiona, basi wananiona ni bad man. Kwa hiyo nimekuja na kitu kimoja kinaitwa bad man. Baada ya hapo narudi kwenye mstari wangu ule ule ambao watu wananiona, wananifikiria nitakiwa niwe sehemu fulani, lakini nashindwa kufika ile hatua.
Mziki gani unafanya?
Ni hip hop nafanya kaka.
Hip hop.
Ndio.
Unachana wewe? Una uwezo wa kuchana, mimi nikawa nakuangalia mpaka nikwambie basi.
Nachana. Uwezo huo upo, lakini yeah.
Haya, chana sasa kama upo sasa, lakini nini?
Shida zimenikaba mpaka nashindwa kuhema, loba soloba, matatizo ndo yameniandama, bega kwa bega, maadui mbele wengine nyuma, mpaka nakosa imani kwa vita, sijui kantapona, nilishatwaga na machozi. E Mwenyezi, e Mwenyezi, nikijua kesho kutwa mambo yatakuwa walinazi. Nawaza everyday lini nitapata nafasi, bajeti ndo hazipangiki, kipato changu hakikizi, mpaka niliyempenda kapenda maisha ya gari, na sijui nitafanyaje zaidi ya kusema subiri. Miaka ndo inakimbizana, mambo yangu yameganda, laiti vingenda sambamba na isi ningekuwa na nyumba. Najiona mdogo, umri nao nakimbia, walembo nikiwapa mambo wao wananiamkia.
Naam, umemuona kijana huyo anachana. Umetuletea wimbo gani bwana?
Nimeleta nyimbo moja inaitwa Bad Man.
Haya, safari yako ya muziki mpaka kuleta huo wimbo.
Safari yangu ya muziki, kwa kweli muziki nimeanza tangu nikiwa sekondari. Lakini nilipomaliza form 4 nikapata nafasi ya kwenda chuo cha sanaa Tasuba pale. Nimepita pale napo, baada ya hapo nimerudi hapa mtaani, sasa hivi niko hapa mjini napambana. Katika harakati zangu za kupambana ndio hivyo, kila ngoma nayotoa kama ninavyokuambia, watu wanaoisikia mashabiki zangu wanasema bwana, Ngoma kali, ngoma inaenda, ngoma inaenda, mwisho wa siku sifiki ile sehemu husika ambayo natakiwa kufika. Basi ule ukali ule naopewa na watu, ikatakiwa niandike kitu kimoja kinaitwa bad man, yani kwamba mimi ni mtu fulani ambaye naonwa na watu kwamba ni mtu fulani wa tofauti. Kwa hiyo kwa namna hii hapo, baada ya bad man hii, jamii kama jamii itakavyonipokea, baada ya hapo narudi kwenye ule ule mstari wangu wa kuwaonyesha huo bad man wangu ni uko wapi, kwa sababu nina kazi.
Jamii unajua inakupokea, si umekuja hapa jamii inakuona hapa inakupokea.
Ndio.
Ninapokuambia mimi uchane mfululizo, maana yake watu wakuone. Unajua kuja kwenye Hawavumi hapa watu wanaokuangalia wanajua muziki.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa hiyo unapopewa nafasi utapoitumia ndio utapotoka, lakini ukipewa nafasi ukishindwa kuitumia ukiwa na in short, basi utaishia hapo hapo.
Yes. Inakuwa tatizo.
Ukipewa nafasi hapa unatakiwa uitumie hii nafasi, watu wanaitafuta. Mbona mama hapa kajieleza vizuri na kuimba ameimba.
Sawa kabisa.
Wewe umesema ukitoa nyimbo zinakuwa
Yaani mashabiki.
haisogei, watu wanaiona kama inakwenda afu inakwama.
I see.
Wewe unafikiri inakwamia wapi?
Yaani hapo tatizo la kwanza nilikuwa nakwama kwenye sawa, kwenye ubora wa muziki, sehemu ambayo nilikuwa nazifanyia kazi. Yaani nilikuwa nafanya muziki ambao unatoka chini ya kiwango. Tuseme nilikuwa na fail kwanza kuanzia studio.
Sasa hao kwa hiyo walikuwa wanakudanganya kumbe. Hao walikuwa wanakuambia utatoka wakati wewe mwenyewe unajua kwamba wimbo mbovu hautoki.
Mashabiki
Kwa hiyo hao walikuwa wanakudanganya. Ndio maana ukipata nyimbo usiwape washikaji zako.
Ndio.
Ukitengeneza wimbo wewe tafuta watu baki tu afu wape, ambie bwana, hebu msikilizeni huyu jamaa anaweza. Wale watakwambia huyu kiboko au huyu hawezi. Lakini wewe umemchukua mtu umeenda naye umemnunulia chips kuku afu umepata soda afu unamwambia sikiliza hii ngoma. Atakwambia wewe kuliko Diamond, kuliko Alikiba.
Sio hivyo.
Sasa umnyang'anye ile chips.
Sio hivyo bla. Yaani kwamba watu wananipa hizo sifa, sio kwamba ni watu wangu wa karibu ambao kama unavyoongelea wewe, ni watu baki tu yani kiujumla.
Sasa kwa nini unasema wewe mwenyewe uliona nyimbo mbaya wao wamekusifia?
Sio kwamba mimi nimeona nyimbo mbaya, nyimbo yenyewe nakuwa naona kabisa, mimi kama mimi nakuwa naona kabisa nyimbo
Kwa hiyo hii hapo umebadilisha hii Badman, umepata studio nzuri.
hii hapa ndio nimepiga hatua. Nasema nimepiga hatua kwa sababu kwa studio ambayo nipo sasa hivi najua jamii itatambua sasa Justin Blackon ni nani, ni huyu Badman, ana Badman gani, huo Badman uko wapi? Kwa sababu hapa baada ya Badman basi nakuja na zile kazi ambazo zipo baki ambazo watu wanasema ni kazi kali, naingia kwenye sound kubwa ya muziki, production kubwa ambayo inaweza ikanifanya nikafika popote, jamii ikaniona, kwa sababu nakuwa nazuiliwa hata baadhi ya sehemu zingine kufika kulingana na sound inakuwa chini ya kiwango, japo muziki unakuwa mzuri, yani idea inakuwa nzuri, mashairi mazuri, ila sound ndio inayofanyaje, inayonifelisha.
Sasa ngoja tuangalie hichi chuma ambacho unasema hichi.
Yes, bad man. Bad man, bad man.
Haya. Mtazamaji wa ITV Super Brand, habari ya dunia. Kula chuma hicho Badman kutoka kwa
Justin Blackon. Mas kugoma skuli nikafungukia kwa vina, vile nafanya kupona kisi hadharani eti kisa vina, nang'ata na la wameshanisoma, ilinga na ng'aa ilinga vile na ng'aa la mi nimesha sizi na switch mi wanazimata kwa pumzi, kumbe alifeel ni easy, wameshafeli washenzi nyi midozi na wao vadozi tu, usinifeel me doctor, I'm like a nigga boo, I'm like a nigga.
Wanadata, wanadata, kina dada, kina kaka, wanadata, wanadata. Wanadata, shanipata namba hiyo naipata. Wanadata, wanadata, I'm a bad man.
Vile nakona kaboya sole utanisameka na kuboa, si tunachukulia naga ni poa, zamienu kuziba umuna motoboa, sio siri najua na boa, sio kwamba sielewi lakini si poa, ona wanavyoloa na bado sichoki nasema watanitambua, vile najua nilikotokea, nikifikiri minavyoumia, ndo chanzo wengine kunikimbia, wanavyopisha minashangilia, sio nagi kazi kutangulia, kazi wanayo kunifikia, vile nafanya kuwakimbia, wananisoma kabibulia, vile napita mapoli kachatu, palipo nyomi na penya kasiafu, mpaka wanasema mikaa huizi kami na kili na kili misiokaa. Usinijaji maana nitajaa, utataka kujua mpaka napokaa. Na 28 ulikuwa unasemaje? Utataka kujua mpaka nakulaje. Sitaki wababaishaji, nataka wasababishaji. Nyekundu kadi, kizungu ledi, mbabaishaji apewe hiyo kadi. Kivipi utakizi mahitaji kama msababishaji mpigaji? Kuhusu miradi utamudu bajaji kama umeshindwa kumudu hiyo kodi eh.
Wanadata, wanadata, kina dada, kina kaka, wanadata, wanadata. Wanadata, shanipata namba hiyo naipata. Wanadata, wanadata, I'm Bad, I'm a bad man.
Vile navyowastendisha watu, njaa kwangu imekuwa sio kitu. Nkikosa lanchi na kula fegi, nkikosa fegi navuta widi. Lazi kam bila hela, mambo ni wazi, soma siala. Zile tatu nimejichola, mguni na laba sipigi ndala. Navyowanyosha bila lula, maneno yao kwangu mbolea. Wanavyosema ndo wanakuzia, ona mipango inavyochanua. Siogopi dogi wala nyani, siwezi kubugi, kwani nani waloweza wanani? Na minani nishindwe ni nani? Nishindwe ni nani?
Wana data, wana data, kina dada, kina kaka, wana data, wana
Naam, tumekiangalia chuma hicho. Mimi nimekielewa, sijui wewe. Naona kijana kweli anapambana, amepambana, ametengeneza wimbo mzuri, video amepambana, amejitahidi, na tumuunge mkono.
data, shanipata namba hiyo naipata, wana data, wana data,
Tusije tukasema tunataka video kali sana. Hapana, ndio ameanza huyu. Kwa hiyo anapoanza, hawa wanaoanza tunatakiwa tuwasaidie watoke hapa wafike kule wanapotaka kwenda. Uweze ukamfananisha huyo akatengeneza video zile za kina Nandi, za kina Mwasiti sijui huko, kina Lina hao, kina Maua Sama huko, wale washasogea.
Ndio.
Kwa hiyo msiwafananishe hawa wanaoanza sasa hivi. Hawa ndio kwanza wanaanza. Kwa hiyo hapa anapoanza unaweza kumsaidia umtoe hapa umpeleke kule anapokwenda. Mimi nimeielewa Badman. Umeanza muziki mwaka gani wewe?
Mziki nimeanza mwaka 2017 rasmi.
2000, kwa hiyo miaka miwili mitatu sasa hivi.
Rasmi. Miwili mitatu sasa hivi ndio.
Unaona kuna mwanga?
Aisee, mwanga upo. Mwanga upo. Kama sasa hivi hata kwa hatua tu niliopo ni mwanga pia. Yaani hata kitendo tu cha kuingia hapa ITV leo kwangu ni mwanga. Ndio.
Sawa sawa. Nyi vijana, wimbo wako upo kwenye kichupa, ushautia nani uko kwenye mitandao?
Ndio upo YouTube, watu wakitaka kuona basi wanaingia YouTube wanaandika Justin Blackon pale, wataiona kazi yangu ipo pale. Kwa hiyo hii ndo kazi ya kwanza ambayo naweza nikasema labda nimeanza kufika hata kwenye mitandao rasmi baada ya kuona napiga hatua, ndo hatua zenyewe hizo ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Haya. Mama, ushakuwekea nyimbo zako kwenye mtandao?
Bado mimi sijaweka bado kwenye mtandao.
Kwa nini sasa?
Nilikuwa nasubiri kwanza nikishakuja huku, kwa sababu lengo lililonileta huku sio ile kwamba nitoke niwe mtu mkubwa. Mimi niliamua hivi baada ya kwamba napata zile nyimbo, nikasema nitasaidia wachungaji wa makanisa ya vijijini.
Ndio.
Na tangu nimetoa ule mkanda wangu nilivyotoa audio, kila nilichokipata nilikielekeza huko. Na hata hii hapa sasa hivi tunajenga nyumba ya mchungaji, na tulifanya promotion mwaka jana mwezi wa 8, tulilenga milioni 10. Katika ile promotion tulipata, ule uzinduzi ule tulipata milioni 5, na ambazo zimeshatoka kamili tumepeleka, zimeanza kufanya kazi milioni 4. Kwa sasa nimekuja, wale ambao wataniona sasa huku, mimi tuwasiliane, niwape hata namba yule mchungaji kule, tuweze kumsaidia yule awe na nyumba yake mahali pake pa kukaa, alafu ili aweze kuifanya kazi ya Mungu vizuri. Hicho hasa ndio cha kwanza kilichonileta huku. Kwa sasa wakishaniona huku, basi nitaweka huko kwingine nako wataona,
Sawa, mimi nafikiri ungetakiwa uweke watu wazione.
Ndio.
Unajua sasa hivi mama, watu wanakwenda na wakati huu uliokuwepo sasa hivi, usikubali ukuache nyuma.
Ndio. Sawa.
Si una watoto wakubwa?
Tuna mtoto mmoja kubwa.
Mkubwa. Si kijana yeye anajua mambo ya sasa.
Ndio ni kijana anajua.
Basi mwambie mwanamke mwanamume.
Mwanaume.
Mwambie baba fanya mambo.
Sawa.
Au watu wengine watakuelekeza.
Sawa.
Kwa sababu kijana atajua afanye kitu gani ili wimbo wako, hii albamu iingie kwenye mitandao, kwa sababu mitandaoni nako siku hizi kunatakiwa vitu vikae.
Sawa.
Sawa. Ugumu uko wapi? Kwa sababu wewe ni mama. Unasema da, kwa sababu mimi ni mama ndo napata ugumu huu.
Kwa sasa hivi sisemi kama nina ugumu sana, kwa sababu kama nyumbani nina msaidizi anayenisaidia kazi zangu zingine zingine, bado napata ule muda wa kwenda kufanya mazoezi, napata muda wa kufanya vitu vyangu vingine pia. Sioni ugumu sana. Ugumu tu unakuja ni hapo kwenye pesa. Kama pesa, mimi ni mstaafu na miaka yetu mimi tulivyo staafu, hiyo nani hii pensheni yenyewe ni kidogo sana. Kwa hiyo sasa napambana huku kwingine kufanya vitu vingine, napambana huku. Kwa hiyo huo ndio ugumu tu, yani hela ndio inakuwa ngumu.
Sawa. Wewe ni mama, kuna kina mama wengine wengi tu wana vipaji.
Ndio.
Nafikiri na wewe hata unawaona.
Ndio. Ndio.
Wewe umeweza, umetoa mpaka albamu.
Ndio. Ndio.
Wengine wamekata tamaa, unawaambia kitu gani wale kina mama ambao wewe unajua wana uwezo au wenyewe wanajiona wana uwezo lakini wamekata tamaa, wanaona kama hawawezi.
Ndio.
Wewe kwa nini umeweza?
Aha. Mimi niwaambie wale wamama kama mimi ambao wana vipaji, sio kiwe cha kuimba, chochote tu. Usikate tamaa. Yaani unachotakiwa ni kumwamini Mungu na kutia mikono yako katika kufanya hicho kitu ambacho unahisi au unakiona kwamba unakiweza. Mungu anawezesha, kwa sababu hata mimi siwezi kusema ni kwa nguvu zangu, ni kwa akili zangu, hapana. Lakini tunaye Mungu muumba mbingu na nchi ambaye anaweza mambo yote. Ukimwamini na kumtegemea, yeye atafanya na atatoa watu kwa ajili yako kukusaidia. Kama mimi hapa nilipo, kwa kweli hela nyingi ambazo zimetoa mpaka hii album ni pesa za watu, sio kwamba ni zangu mimi mwenyewe, hapana, ni pesa za watu. Nilipowaeleza nafanya hiki na kweli wakaona, basi wamekuwa wakifanya hiyo kazi. Na wengine nawaambia hata hela yake asinipe mimi mkononi mwangu, tutume kule kule inakofanya ile kazi, ili kwamba mambo yaende vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haya bwana, umemwona mama, yeye mama anasema hataki yeye umaarufu wa yeye. Yeye anataka kile anachokifanya. Kile anachokifanya yeye ndo anataka. Kwa maana yake hata kama hiyo hela watapokupigia simu utawapa hiyo akaunti ambayo inatakiwa kwenda.
Yeah.
Haya, napewa akaunti ya benki, japo watu wengine wanakuwa sehemu nyingine wakiwa wanajifanya wako benki. Ukitolewa hiyo akaunti ya benki basi itafanya kazi vizuri kabisa.
Naam.
Wewe kijana, nyimbo zako tayari ziko kwenye mitandao,
Ndio. Nyimbo za ndio, ndio.
Na unajiona wewe uko wapi sasa hivi baada ya kutengeneza huu wimbo ambao umeuleta hapa?
Yaani baada ya kutengeneza huu wimbo najiona ni mtu fulani ambaye nimepiga hatua kubwa sana. Yaani kwa sababu ukitoa huu wimbo wakati wa nyuma ambao nilikuwa nao na wakati hapa ambao nipo na wakati unaoendelea baada ya hapa, najiona ni mtu fulani ambaye nimepiga hatua sana.
Hip hop muziki mgumu sana.
Hip hop ndio ni mziki mgumu sana, watu
Wewe wengi naona wanakimbilia kwenye kuimba.
wanakimbilia kwenye kuimba ndio.
Wewe kuimba hukuwahi kujaribu?
Aha, kuimba inategemeana na hiyo hip hop, ugumu wa hip hop. Unajua hip hop imetofautiana kwa sababu kuna hip hop ile mtu anaimba hip hop ngumu kweli unasema hip hop ni ngumu. Lakini kuna hip hop nyingine mtu unaweza ukakaa ukagusa ukaigusa jamii lakini kwa msingi wa mashairi ya hip hop na ukafika vizuri. Yaani kuna ile hip hop ngumu ambayo mtu haueleweki, unaweza ukasema labda haueleweki. Unakuwa una yale mashairi fulani ambayo hata mtu akikusikiliza basi anasema kweli hip hop ni ngumu. Lakini leo mtu kama unaweza ukatolea mfano labda kwa wasanii wenzetu ambao tunajifunza kwao, wasanii wakubwa, mfano kama akina Darasa au akina Roma. Roma anakuja hapa na Zimbabwe, unaona anaandika tu story yake in short, yani kwamba anaeleweka, ile hip hop yake inaeleweka. Sawa kama pale kuna ugumu gani, kwa sababu anaelezea maisha yake ambayo amepitia hivi na hivi. Kwa hiyo pale hakuna ugumu wowote. Hip hop wanaosema ni ngumu inategemeana na hiyo hip hop yenyewe ipo katika mfumo gani, mwasilishaji amewasilisha kwa mfumo gani, ndio hapo ugumu tunapouona, kwa sababu ndio.
Sawa sawa. Haya, najua utakuwa umewaelewa vizuri kabisa wasanii ambao wapo hapa leo. Mama, hapa pana sehemu inaitwa Funguka na ITV, Funguka na Hawavumi Lakini Wamo. Hii sehemu wewe nimekuuliza maswali mengi, lakini hii sehemu ambayo wewe unaongea kilichokuleta, nini unataka Watanzania wakufanyie, hiyo ni sehemu ya kwako wewe. Usisahau kitu hapo.
Ndio.
Hiyo unaongea wewe mwenyewe. Kuna vitu unasema Zomboko hajaniuliza bwana, mimi nataka kuongea hichi. Hiyo kazi kwako sasa. Funguka, nini unataka Watanzania wakufanyie, nini kimekuleta hapa?
Asante mtangazaji.
Kazi kwako.
Mimi ambacho naomba Watanzania mnisaidie, mlete tu hela tujenge ile nyumba ya mchungaji, mtumishi wa Mungu apate mahali pa kukaa. Unajua kwenye nyumba za kupanga na maeneo fulani fulani kama kule tunakojenga ile nyumba kuna ugumu fulani wa maisha na jinsi gani ya kukubalika watu wa Mungu katika jamii. Kwa hiyo unapokuwa unakaa kwenye nyumba ya kupanga na wakati huo huo hukai vizuri, yani huna ule uhuru, inakufanya usifanye vizuri. Lakini ukiwa na nyumbani kwako, hata sisi wote watu wazima wenye nyumba zao tunajua, ukikaa kwenye nyumba yako mwenyewe una uhuru wa kufanya vitu vyako mwenyewe bila bugudha, bila kuogopa, tofauti na ukikaa kwenye nyumba ya kupanga. Kwa hiyo kilichonileta hapa ni Watanzania ambao mnaniona, hebu tufanye kazi ya Mungu pamoja, tujenge nyumba ya yule mtumishi wa Mungu apate mahali pa kukaa. Na sio yule aliyeko tu pale, yule yuko pale. Ile nyumba haitakuwa ni ya yule mmoja pale. Ni kwamba kesho kesho kutwa akiondoka, mwingine atakaye kuja pale atakaa kwenye ile nyumba. Hicho ndicho ninachokiomba.
Haya, mmemsikia mama, nafikiri mtakuwa mmemuelewa vizuri kabisa.
Mzee mzima.
Naam.
Na wewe funguka. Nini unachotaka Watanzania wakufanyia? Hata ukitaka mke wewe funguka. Mbona umefurahi?
Sawa baba. Hapana, naona umenifurahisha mwenyewe. Yes. Kusema kweli ndugu zangu wa Tanzania, kama mnavyoniona na kama mlivyoiona kazi, kwa majina naitwa Justin Blackon, kama mlivyoona wenyewe. Bwana, hapa tatizo kubwa ambalo ninalo mimi katika hii sanaa yangu ni sijapata bado mtu ambaye anaweza kuniwezesha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa maana ya mwezeshaji wa kunisapoti katika kwenye masuala mazima ya kipato, yani kunisukumia harakati zangu. Hilo ndio tatizo kubwa. Kipato kinanikwamisha sana sana sana. Tena ukizingatia nimetoka tu hivyo katika harakati zangu za masomo TASUBA pale Bagamoyo, kwa hiyo sina kazi, sina chochote, yani nafanya kiugumu sana. Napata support kutoka kwa ndugu zangu, lakini mbali na hapo hakuna chochote nachokipata baki. Nahitaji tu kama nitapata msimamizi wa kunisimamia kazi zangu niweze kupiga hatua, nitashukuru sana kwa hilo.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Na mtazamaji, umeona mama hapa, umeona na kijana pale. Ni wanamuziki, mama anafanya nyimbo za Injili, yule bwana yeye anachana hip hop.
Yeah.
Wamejieleza vizuri sana. Walichokwambia utakuwa umekielewa, basi watoe hapa wapeleke ile sehemu ambayo wanahitaji kwenda. Usiondoke, sehemu ya pili inakuja. Na mtazamaji, tumerejea. Tumerejea sehemu ya pili hiyo ya Hawavumi Lakini Wamo. Ameondoka sehemu ya kwanza, sasa amekuja sehemu ya pili. Karibuni katika studio za ITV.
Asante.
Nashukuru sana sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Lavender Lamek.
Umetuletea wimbo gani?
Umbe vikuimbie.
Viumbe Vikuimbie.
Ndiyo.
Sawa, safari yako ya mpaka kutuletea hiyo Viumbe Vituimbie ulianzia wapi mpaka umetuletea huo wimbo?
Safari yangu kwa ujumla imeanza katika maisha ya utoto. Mwanamuziki hutengenezwa katika maisha ya dini hadi pale katika maisha ya elimu na hadi kufika chuo. Katika nyanja zote hizo nimepitia hatua za uimbaji katika kwaya na makundi tofauti tofauti hadi mwisho nikaamua kusimama kama mwenyewe. Ndio.
Kwa hiyo mwisho umesimama kama mwenyewe, umemaliza.
Ndio mwenyewe nimemaliza.
Haya. Bwana, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Sadoki Alfred.
Umetuletea wimbo gani?
Umeniita.
Umeniita.
Yes.
Safari yako mpaka kutuletea wimbo huo Umeniita, tupe safari yako.
Safari yangu mimi ni mzaliwa mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba. Nimeanza kuimba kwenye vikundi vya kanisa vya kwaya kuanzia mwaka 2002 mpaka 2015. Ila hapo 2009 nilitoka mkoani Kagera nikaja Dar es Salaam pale nikajiunga kwenye kwaya ya Uinjilisti Lulu pale Mtoni. Nikakaa pale nikawa najifundisha jinsi ya uimbaji, kwa sababu kule kijijini tulikuwa tunaimba sana, tunatumia ngoma, tulikuwa tutumii muziki. Sasa nilipokaa mle nikawa kidogo nimepata elimu ya kuimbia muziki na nini, na nikawa najiona kwamba nina kipaji cha kuweza kufanya. 2015 ndo nikarekodi nyimbo yangu inayoitwa Umeniita, Umenipa Furaha ya Moyo.
Na mtazamaji, ngoja tuangalie wimbo kwanza wa msanii mmoja hapa wa Bongo Flava ambaye tulikuwa naye kwenye mwaka wa 2019. Kija tutarudi tena mazungumzo na hawa wasanii wangu.
Umbo umepewa wewe, macho umepewa wewe, kiuno umepewa wewe, vyote umepewa wewe. Kiapo nile na wewe, pepo nile na wewe, tushe moyo siwe mchoyo, imani ninayo na wewe, punguza mihato na wewe, maiye unafanya niumie, sinitanie, jifiche wapi mie, maiye unafanya niumie, sinitanie, jifiche wapi mie. Umepewa wewe, yote umepewa wewe, umbo umepewa wewe, Fanya nikae kwa mawazo nikufikirie, kila napokuona mwili wangu nasisimka. Wewe nihurumie, naomba unipatie, hilo ni tunda special kwangu, nimekuomba unielewe. Wengi wamekufata, nami nione huruma mama. Mabibi ni wewe pekee uloingia kwenye moyo wangu, nitakujengea kibanda, tena nitaumia, tulia kwenye moyo wangu.
Naam, tumeshasikiza wimbo huo, tunaendelea na Hawavumi Lakini Wamo. Haya, sasa hivi wewe unafanya muziki wa Injili.
Ndio.
Haya, unaufanyia wapi muziki wako? Watu wanakuona wapi kwa unafanya muziki?
Muziki wangu nafanyia katika kanisa la Kinyerezi, kanisa la Sabato Kinyerezi hapa hapa Dar es Salaam. Pia katika kumbi mbalimbali kwa wale watu ambao wananihitaji, nipo tayari kufanya kazi katika maeneo kama hayo. Masaa 24 nipo free, maana kazi yangu kubwa ni hiyo. Ndio.
Umeanza muziki mwaka gani? Muziki
Rasmi 2017. Ndio.
2017, miaka mitatu, miwili mitatu.
Miaka miwili mitatu iliyopita.
Sasa kuna watu wengine wanaanza na kutoka tu moja kwa moja.
Ndio.
Wewe unafikiri kwa nini hujatoka mpaka sasa hivi? Watu wakakujua.
Sijatoka, watu hawajanifahamu kwa sababu changamoto tulionayo ni moja tu, support ya watu.
Sasa support utaipata kabla hata hujaanza mwenyewe kwanza kujitengeneza. Hata kuvuna huwezi kusema sikuvuna mimi mwaka huo. Umelima?
Kulima nimelima.
Kwanza ulime afu ndio useme sijavuna.
Ndio. Okay, sawa.
Support ya aina gani ambayo hujaipata?
Sasa upande wa fedha, maana mziki siku hizi umehamia sana upande wa mtandaoni. Kuenda kwenye media kuna wanahitaji fedha ili angalau kufanya promotion au kusimamia upande wako wa kurekodi vitu kama hivyo, vinakwamisha sana kazi yangu, ambapo ningepata mtu wa kusimamia kazi kama hizo, na mimi nitasimama na kufikia pale ambapo napahitaji. Ndio.
Sawa, wimbo gani ambao umetuletea tuucheze?
Wimbo unaenda kwa jina Viumbe Vikuimbie.
Naam.
Ndio.
Tuangalie wimbo huo, Viumbe Vikuimbie, kutoka kwa
Lavender Lamek.
Naam, tumeuona wimbo wa Viumbe Vikuimbie. Kama ninavyozungumza siku zote, hawa wasanii ndio kwanza wanaanza. Kwa hiyo kwenye kuanza hawana video zile bora, ndio kwanza wanaanza, hawana pesa ya kutosha. Kwa hiyo usiwalinganishe hao na wale wanamuziki wakubwa ambao wanatengeneza video kubwa na kali. Hawa ndio kwanza wanaanza. Kwa hiyo ukiona umependa wimbo, basi unamsaidia, unamtoa hapa alipo na unamfikisha kule alipo anapotaka kwenda, ili na wao ndoto zao zisimame, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaanza akatoka bila kusaidiwa na mtu yoyote. Binadamu wote, wewe ulisaidiwa unatutazama, mimi nilisaidiwa, mwingine naye alisaidiwa vile vile. Na wewe album ushatengeneza? Maana watu wa gospel wengi wanatengenezaga album kabisa, au wewe umeanza na nyimbo ya audio?
Nina album ya audio. Yes.
Video nayo hii nyimbo ngapi?
Video ninazo nyimbo 3.
Nyimbo tatu. Zipo kwenye mitandao?
Hapana, bado sijazi upload.
Wewe kijana, kwa nini nyimbo zako, kwa nini uendi kiujana? Si kijana wewe?
Bado yani zimekamilika juzi juzi tu, yani kwa sababu na simu yenyewe
Hata zikamilika juzi juzi, ijapokamilika hapo hapo unatakiwa uitumbukize. Leo hapa umekuja, umepata fursa hii ya kuongea na chombo kikubwa watu wanakuona. Ulikuwa unatakiwa useme kwamba nyimbo zangu tayari mimi ziko YouTube.
nikitoka hapa naenda kuupload YouTube naweka nyimbo zangu watazipata.
Ndio sasa ndio hazipo sasa.
Sasa hivi bado hazipo.
Unatakiwa ukija hapa ziwe zipo tayari ili upige jiwe moja upige ndege wawili. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Unatakiwa nyinyi vijana, kwa nini hamuendi kisasa?
Vitu vinakwenda kisasa. Mimi akija mama, kama mama alikuja mtu mzima yule nilimuelewa. Lakini nyinyi vijana kwenye vigenge vyote mpo. Kusearch kutafuta kwenye YouTube vitu vya wengine mnaangalia, sijui Manchester United, sijui mnaangalia sijui muziki gani, vitu gani, mnaangalia kile cha kwako wewe kuweka kinakushindaje ndugu yangu?
Hapana kijanishinda ndugu mtangazaji, ila baada ya hapa kuja kufika saa 1
Ndio utakuwa uende na kasi sasa.
Yes.
Kwa hiyo kwenye YouTube unasema baada ya saa moja utaupata, anaupataje?
Na jina natumia Sadoki Alfred, YouTube, Instagram Sadoki Alfred na Facebook Sadoki Alfred.
Na wewe ulianza mwaka gani muziki?
Mimi kuimba mwenyewe kama mwenyewe nimeanza mwaka 2017.
2017.
Ndio.
Kwa hiyo bado nawe miaka miwili mitatu.
Miaka.
Unafikiri spidi yako inatosha?
Spidi yangu inatosha kutokana na mazingira yaliyoko, kwa sababu mziki unahitaji vitu vingi ndugu mtangazaji.
Yepi?
Unahitaji fedha, unahitaji muda. Vikikosekana hiyo combination ikikosekana kimoja lazima uchelewe.
Hivyo wanamuziki waliotoka fedha walipata wapi?
Fedha ndio kama hivi, ndio wanaanza hivi. Hakuna,
Manake mimi kuna wanamuziki naona kila mtu anakwambia fedha fedha. Wengine wanatoka humo na ukiangalia familia zao, tukiwaangalia hata wanamuziki waliotoka familia zao duni.
sidhani kama kuna
Sasa wao fedha walizipata wapi mpaka wakatoka?
lakini ndugu mtangazaji, ukifuatilia historia yao na wao walipoanzia, akikupa historia mwenyewe utaelewa kwamba kweli muziki una safari ndefu. Muziki sio kitendo cha kuamka tu leo kesho umekuwa superstar, pa. Una njia. Na sisi
Lakini kuna watu wanaamka tu anatoa wimbo mmoja tu tayari ngoma imetoka.
sasa sijui wale wamepangana vipi na Mungu, lakini sisi, mimi niliyoko upande wa dini naamini kwamba kuna wakati majira utafika na mimi nitakaa kwenye nafasi zile. Naamini hivyo yani, si nitafika tu.
Kwa hiyo utafika kule. Unaamini kabisa.
Naamini kabisa na nina Mungu wangu ambaye ananitetea, lazima nitafika.
Basi kama una basi pambana ufike kule.
Naamini, naamini na ndo nimeanza.
Sawa. Wimbo gani umesema tuucheze hapa?
Wimbo Umeniita, umenipa furaha ya moyo, ndio.
Umeniita. Na mtazamaji wa ITV Super Brand, tuangalie wimbo Umeniita kutoka kwa
Sadoki Alfred.
Umeniita, umeniwezesha, umenipa furaha ya moyo. Acha nikuabudu, acha nikusifu, maana ndiyo sababu ya kuumbwa kwangu. Sitaogopa mabaya yote, maana ninaye Roho wa kweli. Nitashukuru milele yote, uliyotenda kwangu ni mengi. Umeniita, umeniwezesha, umenipa furaha ya moyo. Acha nikuabudu, acha nikusifu, maana ndiyo sababu ya kuumbwa kwangu. Sitaogopa mabaya yote, maana ninaye Roho wa kweli. Nitashukuru milele yote, uliyotenda kwangu ni mengi. Haleluya, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Umetukuka Baba, uhimidiwe Jehova, upewe sifa wewe. Oh, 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 oh. Asante Bwana wangu kwa uliofanya kwangu, maisha yangu naleta, maana naona watosha. Nashukuru, ninashukuru Bwana. Asante, asante Bwana wangu kwa uliofanya kwangu, maisha yangu naleta kwako, wajua, maana naona watosha. Bwana, nashukuru, ninashukuru Bwana.
Naam, tumeangalia wimbo Umeniita kutoka kwa Sadoki Alfred. Umeuangalia wimbo, nyimbo nzuri wanazitengeneza hawa, lakini video ndio nasema siku zote msiwahukumu kwa video zao, ndio wamekuja kujitangaza hapa. Nia yao hawa ni kutaka msaada wa kutoka hapa walipo na wafike kule wanapohitaji kwenda. Japo kwenye msaada kuna changamoto, mtapigiwa simu na watu, mtu atakupigia simu atakwambia bwana, mimi Zomboko Nataka nikutoe hivi. Wewe ushaona na mimi hapa. Sasa tena mtu anakupigia simu anakuambia mimi Zomboko bwana, au mimi Sunday Temba, au mimi Dizo. Nakutaka kukutoa vipi? Msaada ukubali kwa sharti usiwe wa wewe kuchangia chochote. Umenielewa eh?
Ndio.
Mimi sijaona maiti ikafufuka ikatoa hela inunuliwe sanda. Maiti ikifa inatakiwa watu waizike. Sasa wewe umekuja kuomba msaada, mtu anakuambia bwana nitumie 10,000 20, huyo anataka kukutapeli. Umeelewa? Lakini pamoja tunawaambia hizi hadithi hapa, lakini mkipigiwa simu na nyinyi na kiwewe chenu mnatuma na hela.
Tumeelewa kabisa.
Kwa sababu hapa wanachukua, kuna ITV, unajua kuna kipindi kinaitwa Yu Wapi? Yule mtu ambaye akipotelewa na mtoto wake na ndugu yake na rafiki yake, mle mle mtu anapigiwa simu anaambia bwana ndugu yako yuko hapa, tuma 20,000.
Hakifahamu.
Sasa ukishapotelewa na ndugu yako unatuma, lakini wanakuwa ni matapeli. Kwa hiyo mjihadhari sana na matapeli. Hasa wanatumia majina makubwa, anaweza kwambia mimi Dula Planet hivi, basi hadi ndio hivyo. Nafikiri mtakuwa mmenielewa.
Tumekuelewa.
Tupe sauti, watu wanataka wakusikie unavyoimba.
Nitaimba nyimbo inayosema furaha yangu. Furaha yangu ni kuwa na wewe, na tayari wajua kuwa nakupenda. Bwana nakupenda, Bwana nakupenda, Bwana nakupenda, Bwana nakupenda.
Tayari ushaimba.
Ndio.
Tunaendelea. Mmemsikia jamani, ameimba sauti yake mwenyewe umeisikia. Mimi hapa nawapa nafasi watu waimbe. Imba unavyoweza. Kazi kwako. Na wewe imba watu wasikie sauti yako.
United Nations make an effort to find peace. Terrorism, oppositions everywhere. I see the NATO, AU cry over rebels in the world. To whom can the war against economy? Sell the cry to why they are in leadership. Storm drought comes after the earthquake. European Union, where is the unit again? Go back to old way, the way your father. Go back to old way, the way of peace and love. No weapons, refugees shall be seen in your eyes. Go back to old way, the way of God. Go back to old way, the way of your father. Go back to old way, the way of peace and love. The way of God's commandments. No disease shall be upon you. Go back to old way, the way of God.
Ha, umemeza mzungu.
Hakika huko huko nako nyumbani.
Haya, una maana gani? Maana umetuimbia lugha nyingine hata hatuijui.
Huo wimbo unahusu amani.
Kwa lugha yetu ya Kiswahili ndio umeimba nini?
Watu wanatafuta amani lakini haipatikani, maana wanatumia njia ya vita, mikataba mibovu, lakini amani inapatikana kurudi kwa Mungu kwa kufuata amri 10 za Mungu au sheria za Mungu. Ukizifuata zile, amani itakuwepo.
Sawa sawa. Haya, hapa tuna sehemu inaitwa Funguka na ITV, Funguka na Hawavumi lakini wamo. Nini kimekuleta Watanzania wakufanyie? Hii ni sehemu yako. Mimi nimekuuliza maswali, labda kuna kila kitu ulikuwa unakiwaza mwenyewe, sijapata kukuuliza. Unafunguka. Nini kimekuleta? Nini unakitaka? Hafunguka sasa.
Mimi kilichonileta hapa ITV, ndugu watazamaji, ni kwamba nahitaji msaada wenu. Nisharekodi audio ambayo ina nyimbo 8, nahitaji kuitengeneza iwe katika mfumo wa video CD. Nimetengeneza kwa kiasi, lakini kutokana na ukubwa wa audio jinsi ulivyo, nahitaji nitengeneze video kubwa. Na ukisikiliza nyimbo zangu zote ni kubwa, audio ni kubwa, ni kali. Kwa unahitaji mtu ambaye atanishika mkono ili tuweze kutengeneza combination moja.
Aweze kunisapoti kwenye kutengeneza video yangu. Kwa mawasiliano ambayo naweza nikayatoa hapa ni 0683 17 44 74. Nipo tayari kwa ajili ya mialiko sehemu yoyote. Unaweza kunipigia tukaongea.
Haya, umemwona kijana huyo amezungumza, yupo tayari kwa ajili ya mialiko na alichoongea cha kwake funguka yake ndio hicho. Na wewe funguka yako kitu gani?
Hakika kilichonileta hapa kwanza kujitangaza, watu wanifahamu, umma unifahamu. Pia katika hilo pia nimekuja kuomba support ya watu kama mtu yoyote ambaye ameua katika kazi yangu, naomba ni support ili niweze kufika katika ile ngazi ya juu inayotakiwa. Kazi zangu zote nimeshatoa audio, video nimeshatoa, ni album inaitwa The God of Mercy, ipo YouTube. Nyimbo 10 zipo YouTube. Kwa hiyo ukiandika YouTube pale Lavender Lameck, hakuna kitakachotoka jingine zaidi ya hizo nyimbo 10. Lavender Lameck, narudia. Alafu pia kwa upande wa Instagram ni jina Lavender Lameck, Facebook Lavender Lameck. Facebook pia kuna page imeandikwa Lavender M Lameck Music. Pia kwa mawasiliano ya simu namba natumia ni 0652 79 21 21.
Na mtazamaji, umewaona hao vijana na hao wamekuja kuongea na wewe, wamekuletea sura zao uzione, sauti zao uzisikie, nyimbo zao uzielewe. Nao wanahitaji hapa walipo wafike sehemu ya mbele wanapohitajika kwenda. Kufikia hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Hawavumi Lakini Wamo. Mwenyeji wako mimi Rajab Zomboko, nakwambia endelea kuangalia ITV, usiondoke, kwani ITV ina vipindi vingi na bora. Usisahau kwamba ITV ni super brand na ni habari ya dunia.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.